Sasa tumeshaingiza nyumba 127,000 kwa sababu tulielekezwa na serikali kwamba hata viwanja tunaweza kuingiza kwenye mfumo au majengo ambayo yanaendelea kujengwa tunaweza kuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo ya serikali tuliondoka kutoka nyumba 122,000 na tukafika 127,000. Kwa hiyo nyumba zetu tayari tumeshaweka alama zote, tumeshaandika namba, wengine wameshaweka na vibao kabisa. Kwa hiyo hilo la kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa tuko 107% ya utekelezaji wa maelekezo ya serikali. Kwa upande wa takwimu katika mfumo, sisi wilaya yetu tumeshakamilisha. Lakini hatua inayofuata sasa ambalo ni zoezi endelevu ni uwekaji wa vibao katika mitaa mbalimbali. Itakumbukwa kwamba jiji la Arusha ni jiji kubwa sana, lina mitaa zaidi ya 164 na ni mitaa 165. Mitaa 154. Jiji la Arusha lina mitaa 154. Ili tuweze kuweka vibao hivi vinavyoonyesha anwani za makazi, tunahitaji hizi poles za chuma milimita 3, poles 9,000. Hadi sasa tumeshafanya juhudi kubwa sana, na nitumie fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji Dr. Pima, lakini pia timu yangu ya anwani za makazi ambayo mimi pia ni mwenyekiti wa hii kamati. Lakini niwapongeze hata watu wa Karakana. Unaona leo ni siku ya Eid el-Fitr, lakini bado tuko hapa site, na jana tumeondoa nguzo 200 hapa ambazo zimeshaenda mitaani, lakini tuna matarajio pia hizi unazoziona ziko nguzo 300, lakini pia tumeshaagiza mzigo mwingine. Tunachofanya sisi ni kufanya manunuzi ya hizi chuma direct kiwandani, lakini kwa sababu tulijua pia ni gharama kubwa, zaidi ya shilingi bilioni 3 zingetumika kama endapo tusingekuwa na ubunifu huu wa kuanzisha karakana. Kwa hiyo tukaona tuanzishe karakana yetu, tukaweka vifaa vya kisasa. Mnaweza kuona compressor, welding machine ziko hapa. Kwa hiyo sisi tunatengeneza wenyewe nguzo hizi, hatuna haja ya kuwalipa watu wengine kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunakwenda kiwandani, tunanunua chuma kwa bei ya kiwanda shilingi 105,000 ambayo inatupatia poles mbili ambazo tunaziweka. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo tumeokoa matumizi. Lakini pia tumewashirikisha wadau wa maendeleo, kwa sababu watu wengi wananiuliza mmefanyaje. Nilipokea simu ya Mheshimiwa Joketi akiniuliza tumewezaje au tunawezaje kupeleka kazi hii ikaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawashirikisha wadau wa maendeleo. Mimi mwenyewe katika zoezi hili nimechangia milioni 1.500,000, mkurugenzi amechangia shilingi milioni 1, lakini wako wadau wengine ambao tumewaeleza umuhimu wa anwani za makazi na wamejitokeza kuleta vifaa. Sisi hatuwaombi fedha kwa sababu fedha ni fedheha, wakati mwingine fedha inaweza kutumika vibaya, lakini tunawaambia watupe vifaa, na kwa kutambua umuhimu na unyeti wa zoezi hili wadau mbalimbali wamehamasika. Kwa hivyo imetusaidia kupunguza gharama za utengenezaji wa hivi vibao barabarani. Lakini pia tunawatumia vijana wetu, watendaji wetu na watumishi wetu wa serikali, tunajitoa badala ya kulipa watu wengi, msururu watu wengi, lakini kazi hii tunaifanya sisi wenyewe na vijana wetu na watumishi wetu wa serikali. Kwa hiyo ninawapongeza watumishi wote wa jiji la Arusha ambao tumekuwa hata siku za sikukuu tunafanya kazi hii ya kuhakikisha zoezi hili la anwani ya makazi hapa wilaya ya Arusha linafanyika vizuri. Lakini mwisho niseme tumezingatia pia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, ambaye alitembelea karakana hii, kwamba yako majina ya kihistoria ni lazima tuendelee kuyaenzi. Ndio maana utakuta kwenye barabara zetu yako majina ya mashujaa wetu. Tunao mtaa kama pale Abdurahman Kinana, lakini pia tunao mtaa wa Abdulnur Suleiman ambaye alikuwa mkuu wa mkoa hapa, ambaye alifanya mambo makubwa hapa. Lakini tunao mtaa wa Brigadier General Moses Nnauye, tunao mtaa wa General Ndomba. Kwa hiyo pia tunazingatia. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba mitaa ile yenye majina ya asili, mtaa wa Bukoba, kuna mpaka mtaa wa Lindi nakotokea mimi huko hapa. Kwa hiyo majina ya namna ile tumeendeleza kwa sababu ni majina ya asili, lakini majina ya viongozi wetu ambao ni mashujaa wetu tumeendeleza, na hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Habari alipofanya ziara katika wilaya ya Arusha. Asanteni sana.